Ni kumbukumbu ya kidonda kisichopona, ni kumbukumbu ya majonzi yasiyosahaulika vizazi na vizazi hapa nyumbani Tanzania. Siku hiyo kila mmoja alitoa machozi kwa namna yake na huzuni isiyoweza kustilika. Hakika ilikuwa ni zaidi ya huzuni. Ni miaka 27 sasa tangu ilipozama meli ya MV Bukoba. Makala hii imeandikwa na Aaron Seni. Msimuliaji wako naitwa MC Mwaka. Instagram utanipata kwa kuandika Mwaka MC. Alfajiri ya tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 1996 haitoweza kupotea katika kumbukumbu za Watanzania, hususan kwa wale wote wakaaji wa mikoa ya kanda ya Ziwa. Siku hiyo pasipo na kutegemea, taifa lilisimama kwa muda. Zilikuwa ni taarifa mbaya zilizobisha hodi katika ikulu ya Magogoni. Rais Benjamin William Mkapa alijitokeza hadharani siku hiyo na kutangaza siku 3 za maombolezo na kuagiza bendera zote zipepee nusu mlingoti. Aisee, maisha ya Wahaya kutoka Bukoba na Wasukuma kutoka Mwanza yakaishia majini siku hiyo. Kitabu cha Ayubu 14 mstari wa kwanza hadi wa pili kikatimia kwa usemi, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa taabu. Huchanua kama ua kisha hunyauka. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu ya tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 1996. Siku hiyo meli ya MV Bukoba ikiwa bandari ya Bukoba ilipakiza mizigo na abiria kwa ajili ya safari yake kuelekea jijini Mwanza. Siku hiyo kulikuwa na abiria wengi aisee, tofauti na siku zingine. Siku hii ilionekana babu kubwa. Bwana mmoja aliyefahamika kwa jina la Munaf Hussein Ibrahim Punja alikuwa ni miongoni mwa abiria waliokata tiketi kusafiri siku hiyo katika bandari ya Bukoba. Huyu alikuwa miongoni mwa manusura wa ajali hii ambaye alinusurika. Anasimulia kuwa siku hiyo yeye na wenzake wawili, David na Mutayoba, walifika bandari ya Bukoba majira ya saa 3 usiku. Walikuta umati mkubwa sana na mpaka yeye akafanikiwa kukata tiketi. Watu wengi walikosa tiketi, wakiwemo washikaji zake David na Mutayoba. Hii ilitokana na meli kujaa sana, hivyo aliona ni bahati kwake kupata tiketi muda ule. Watu waliokosa tiketi walionekana kutokufurahi kabisa na kutoridhika, lakini hakukuwa na namna zaidi ya kubaki Bukoba kusubiri mpaka safari nyingine. Hivyo akawapungia mkono wenzake meli wakati inaondoka. Muda huo huo watu wote wakawa na matumaini ya kufika salama jijini Mwanza. Hakika safari ilianza kwa matumaini makubwa, kwani kila mmoja hakuwa na hofu wala mashaka yeyote. Kituo cha kwanza kupita ilikuwa ni Kemondo Bay, ambapo meli ya MV Bukoba ilitumia takribani lisali moja kufika pale. Kwa maana nyingine, majira ya saa 4 usiku tayari walikuwa wameshafika Kemondo Bay. Anafafanua kuwa safari kutoka bandari ya Bukoba hadi Kemondo haikuwa na ishara nzuri, kwani meli ilikuwa ikienda huku ikiwa imepinda. Anaendelea kusema kuwa walipofika Kemondo alistaajabu kuwaona washikaji zake David na Mutayoba huko. Akawauliza kulikoni. Walimjibu kuwa walipanda taxi mpaka Kemondo Bay ili kujaribu bahati yao huko kama watapata tiketi za MV Bukoba, na kwa bahati nzuri wamepata, hivyo waliingia wote licha ya meli kuwa imejaa sana. Ikumbukwe kuwa Kemondo Bay ni bandari nyingine ndogo iliyopo wilayani Bukoba katika ziwa Victoria. Kwa usafiri wa nchi kavu ni umbali wa takriban kilomita 14.6 kutoka Bukoba mjini. Hapo meli hupita kuchukua abiria na mizigo kisha kuendelea na safari zake hadi Mwanza. Mtu mwingine ni Bwana Zabron Kasindirano, ni mmoja wa manusura wa ajali hiyo. Yeye alitoa ushuhuda kuwa alipanda meli kutoka Bukoba na alimwacha shemeji yake Francis Justus Kaganji bandari ya Bukoba kwa sababu alikosa tiketi kutokana na meli kujaa. Lakini meli ilipofika Kemondo Bay alishangaa kumuona huko shemeji yake, ambapo alipomuuliza amefikaje hapo, alimjibu kuwa alipanda taxi kuwahi Kemondo Bay baada ya kuzuiliwa bandarini Bukoba. Shuhuda hizo kutoka kwa manusura hawa Ni wazi kuwa huenda meli ya MV Bukoba ilizidiwa na umati wa watu tofauti na uwezo wake, kwani kama ilijaa Bukoba, Kemondo ilifuata nini tena? Zablon Kasindirano anasema safari yao iliendelea vizuri bila tatizo lolote, japo meli haikuwa stable kama siku zake za kawaida. Anadai ilipofika majira ya saa 1 alfajiri, ambayo ndiyo siku ya tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 1996, ndipo walipoanza kuiona miamba mizuri iliyolipamba jiji la Mwanza, japo kwa mbali kidogo. Zilikuwa zimebaki takriban kilomita 25 mpaka 30 hivi kufika katika bandari ya Mwanza. Waliokuwa wamelala waliamka, waliokuwa macho walionyesha tabasamu na kumshukuru Mungu kuwa sasa wamefika salama Mwanza. Huenda wapo pia walioanza kukagua mali zao kama zipo sawa. Hakika kifo ni fumbo. Unaweza kuhisi umemaliza safari, kumbe ndio kwanza unaanza. Zablon Kasindirano anasema ghafla, pasipo kutegemea, meli ilianza kuyumba, yeye akiwa amekaa na wanawake tu. Enyi wanawake, hebu pandeni juu mkachukue life jackets. Wanawake hao wakamjibu wakamwambia huku wakimcheka, mwanaume gani unakuwa mwoga hivi? Kama ilivyo desturi ya wanaume wa kanda ya Ziwa, huwa hawataki kuonekana dhaifu mbele za wanawake. Mwamba Zablon Kasindirano akakausha asikue juu ili asionekane muoga mbele za wanawake. Hazikupita hata dakika 10 tangu alipoambiwa aache uoga, meli ya MV Bukoba ikapinduka, mambo yakabadilika. Zablon Kasindirano alidondokea kwenye maji, lakini upande huo kulikuwa na mikungu ya ndizi. Kilichomwokoa ni hiyo mikungu ya ndizi tu. Anadai kuwa wale wanawake hakuwaona tena na hajui kama waliokolewa ama walikufa maji. Hayo tumwachie Israel mtoa roho. Mpaka sasa bado hakujawahi kuwa na jawabu moja sahihi juu ya chanzo sahihi cha ajali ya MV Bukoba. Yapo machapisho mbalimbali na nadharia mbalimbali zilizotolewa na wanasiasa, viongozi na wataalamu juu ya chanzo cha ajali hii mbaya kuwahi kutokea. Aliyekuwa meneja wa yard ya meli Mwanza kipindi hicho alinukuliwa akisema kuwa siku hiyo meli ya MV Bukoba haikuwa imepangiwa kwenda Bukoba. Meli iliyokuwa imepangiwa ni MV Victoria. Ikumbukwe kuwa meli ya MV Victoria ilikuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200 kwa mpigo, lakini meli ya MV Bukoba ilikuwa na uwezo wa kubeba abiria 400 tu. Hivyo watu waliokata tiketi upande wa Bukoba walikata kwa ajili ya MV Victoria na sio MV Bukoba. Kutokana na ubovu wa injini siku hiyo, meli ya MV Victoria haikuweza kusafiri na badala yake ikawa ni MV Bukoba. Huenda hii ikawa ni sababu yenye uzito wake. Watu hawakutaka kusitisha safari kwa sababu meli imebadilishwa, bali walitaka kutumia tiketi zao siku hiyo kufika Mwanza. Lakini pia kabla ya safari ya MV Bukoba siku hiyo ilikuwa imeshafanya safari zake mbili za majaribio. Baada ya majaribio hayo, meli hii ilifanya safari zake tatu kuu, mbili zikiwa ni Mwanza kwenda Port Bell Uganda, na moja ni Mwanza kwenda Kisumu Kenya, na ya nne ilikuwa ni Mwanza Bukoba ambayo ndiyo ilikuwa ya mwisho kabla ya kuzama. Mbali na kuwa ajali hii iliondoa maisha ya mamia ya Watanzania, yapo maajabu pia yalionekana kwa namna ya kipekee. Moja ya habari iliyoutikisa ulimwengu katika ajali hii ni kisa cha mtoto mdogo Samuel MV Bukoba. Mtoto huyu alikuwa na umri wa miaka 4. Alikuwa akisafiri na wazazi wake kutoka Bukoba kwenda Mwanza. Baada ya meli kupinduka, baba yake alitokea upande wa juu na kujaribu kumwokoa mke wake na mtoto wake Samuel, lakini ilishindikana kutokana na maji kuzidi kuingia ndani ya meli. Baada ya wote kuanza kuzama majini, mama yake aliona mkungu wa ndizi ukielea kwa pembeni, hivyo kwa ujasiri na imani akamrusha mtoto Samuel kwenye ule mkungu. Baada ya kumrusha pale, shati la mtoto Samuel likanaswa na mkungu wa ndizi, hivyo akabaki akielea juu ya maji kupitia ule mkungu wa ndizi, na mama yake akazama na kufa kifo cha maji. Mama akakubali kuokoa mbegu ndogo inayoanza kuchipua ili yeye apoteze uhai. Nani kama mama? Hakika hakuna.
Baada ya timu ya uokoaji kufika eneo la tukio, walifanikiwa kumtoa ndani ya maji mtoto huyu. Walidhani amekufa kwa sababu alikuwa amepoteza fahamu, hivyo walimchanganya kwenye maiti zilizokuwa zikitolewa ziwani. Baada ya muda kiasi kupita, waokoaji wakiwa katika harakati za kuokoa miili mingine, mtoto Samuel alichanwa na kitu chenye ncha kali na kumfanya ashtuke. Hapo ndipo waokoaji walipogundua kuwa mtoto Samuel hajafa, bado yu hai. Mtoto huyu alichukuliwa na kupelekwa hospitali ya rufaa ya Bugando kwa ajili ya matibabu mpaka alipopona. Baada ya kupona, alichukuliwa na kulelewa katika kituo cha watoto yatima cha Mabatini jijini Mwanza. Alipata elimu yake ya msingi na sekondari kupitia Wasamaria Wema na alifanikiwa kufika chuo cha utalii Arusha. Kwa sasa Samuel anaimba nyimbo za Injili. Zaburi 118 mstari wa 17, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Siku chache baada ya tukio hilo lililoacha majonzi kutokea, kundi la kigaidi la Al-Qaida kwa majonzi na simanzi nalo lilitangaza msiba wake mzito. Lilisema kuwa kiongozi wake mkuu mwenye cheo cha pili baada ya Osama bin Laden, Abu Ubaida al-Bashir, amefariki kwenye ajali hiyo ya MV Bukoba. Sasa hapa tujiulize swali, huyu kiongozi wa Al-Qaida alifuata nini Bukoba? Alikuwa anaenda Mwanza kufuata nini? Hilo ni fumbo na si rahisi kulifumbua. Tuache nalo lipite kama ile tamthilia ya Passed Like a Shadow. Leo tunawaenzi Watanzania wengi waliokufa maji katika ajali hii, kamwe haitoweza kusahaulika. Wengi walizikwa katika makaburi ya pamoja katika kitongoji cha Igoma jijini Mwanza. Mmoja ya watu maarufu ambaye huifanya pia siku hii kuwa ya kipekee ni mwanamitindo maarufu nchini Tanzania, Flaviana Matata. Yeye alimpoteza mama yake mzazi siku hiyo. Basi sisi tuliopo hai tuwaombee marehemu na familia zilizobaki upweke. Amin. Makala hii imeandikwa na Aaron Seni, msimuliaji wako naitwa MC Mwaka. Asante kwa kusikiliza.